Asifiwe. Haleluya. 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 Amen, amen, amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa mchana mwema, mchana wa baraka ambao Bwana ametukubalia tuweze kuwa katika nyumba yake. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye ameingia kanisani. Mungu awabariki sana kwa sababu umechagua kuingia kwa ibada. Amen. Tunasoma kuhusu kuchagua au kichwa cha neno siku ya leo nazungumzia kuhusu kuchagua. Wiki zinazoenda, kila wiki nimejifunza au nimejisikia kufundisha. Amen. Amen. Kwa hiyo tunajifunza kuhusu kuchagua. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa 26 na 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Tusoma kitabu cha Luka sura yake ya 10 na mstari wake wa 38.
Luka sura ya 10 mstari wa 38. Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema
Na Mariamu amechagua fungo lililo jema
ambalo hataondolewa. Amen.
ambalo halitaondolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, tunaona jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaumba mwanadamu kwa mfano wake, akamuumba mwanadamu. Bwana asifiwe. Akamuumba mwanadamu. Hatukuumbwa kwa mfano wa kitu kingine. Hatukuumbwa kama vile au milima au mabonde au wanyama au majani au kitu kingine. Lakini Biblia inasema ya kuwa Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano wake. Mungu akamuumba mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haujasikia hivyo? Wewe ni sura ya Mungu. Hata kama mtu anakuambia una sura mbaya, lakini unamwambia mimi ni sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamfanya mwanadamu na akili na ufahamu wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo akaweka ndani ya mwanadamu akili na ufahamu wa kujichagulia. Bwana asifiwe. Mnyama Kujichagulia. Lakini hata mtoto yuko na uwezo wa kujichagulia. Unaweza kuwa na mtoto wa miaka 2 au miaka 3 anaamua kufanya hiki, na ukimkataza analia, kwa sababu akili na ufahamu wake unamwambia nataka hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuoneshe kitu. Ita mtu. Nataka watoto wawili mkuje hapa. Kuja. Kuja. Nataka uchague kitu moja katikati ya hizi. Wewe kati ya hii na hii unachagua nini? Si uchague kitu. Unaona anachagua pesa. Hapa chagua vizuri katikati ya hii na hii unachagua nini? Sababu gani imekutuma uchague hii? Kati ya pesa unachagua nini? Bwana asifiwe. Kuna karatasi na kuna pesa, lakini unaona vile anachagua. Kwa nini anachagua? Anajua hii pesa ina maana kwake, akichukua ataenda mahali atanunua kitu. Lakini alipotazama karatasi ameiangalia vizuri, anaangalia vizuri, nachagua pesa. Kwa hiyo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu kuchagua. Lakini ndani ya kuchagua inategemea umechagua nini katika maisha yako. Kwa sababu kuna wengi ambao leo wanalia kwa sababu walichagua vibaya. Kuna wengi ambao leo wanasononeka kwa sababu walichagua vibaya. Wakati mwingine uliona kijana katika maisha yako alipokuja akakwambia nakupenda, akakwambia mambo mengi, akatoa mpaka na machozi. Ulipomwangalia ukamwonea huruma. Na mwingine aliyekuja hana maneno mengi, lakini alikuwa mkweli, ukaamua kumwambia sikutaki, nataka huyu. Na wakati umemchagua leo, kuna wengine wanalia kwa sababu anasema kama ningelijua singechagua, kama siku zingerudishwa singekuchagua wewe. Kuchagua. Kuchagua ni jambo la muhimu ambalo Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Alafu Mungu alipomwekea mwanadamu hiari au hali ya kuchagua mwenyewe, hakumwacha hivyo hivyo, akamwambia nimekupa njia mbili, na ndani ya njia hii moja ni pana ambayo inaonekana ni nzuri, lakini mwisho wa hii njia kuna hukumu wa milele. Lakini nimekupa njia nyingine ni nyembamba, imejaa michongoma na miiba, lakini mwisho wa hii njia kuna uzima wa milele. Alafu akamwambia mwanadamu, chagua mwenyewe. Kwa hiyo jinsi unavyoishi wewe ni uamuzi na uchaguzi uliochagua katika maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuzaliwa kweli katika nyumba ya umasikini, familia ya umasikini, lakini ndani yako ukajiambia mimi sikuzaliwa niishi hapa au nizaliwe niishi hali ya umasikini, lakini nimejichagulia ili mimi niwe mtu fulani katika maisha. Huyo mtu hakufaki hivi hivi, atakuwa vile anataka. Lakini kama umeamua kila siku unasema mimi ni masikini ya Mungu, Dunia haipeani kitu ambacho wewe unataka, lakini kila unataka lazima uamue wewe mwenyewe kukichagua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kuona umezaliwa watoto 10, lakini ndani ya wale watoto 10 wamelala katika tumbo moja, wamenyonya ziwa moja, lakini wako tofauti, kwa sababu kila mtu ameamua kuchagua kile ambacho anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mchana wa leo unachagua nini katika maisha yako. Tumesoma katika kitabu cha Luka, tunamuona Yesu. Biblia inasema ya kuwa Yesu akaingia katika mji, na alipoingia katika mji kulikuwa mtu mmoja au mama mmoja ambaye anaitwa Mariamu na pamoja na ndugu yake. Walipomuona Yesu, Biblia inasema Mariamu akamkaribisha Yesu katika nyumba yao. Yesu hakukuwa na mpango wa kwenda, lakini ukisoma Biblia vizuri unaona ya kuwa amemkaribisha, na alipomkaribisha alikuja kwao. Na alipofika kwao, Biblia inasema ya kuwa Mariamu hakuwa anashughulika. Mariamu akaenda kwenye miguu ya Yesu kukaa. Alafu Martha akasema, kwa sababu Yesu amekuja, acha nishughulike shughulike, nifanye hiki na kile. Ni watu wawili, ni ndugu wawili, lakini mmoja akaamua kuchagua kushughulika na mwingine akaamua kukaa katika miguu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mariamu alipokaa katika miguu ya Yesu, aliendelea kusikiliza sauti ya Bwana, aliendelea kuwa katika uwepo wa Mungu, lakini mwenzake akiwa katika jiko na shughuli nyingi akaanza lawama. Inategemea umechaguaje. Jinsi unavyochagua ndivyo vile unavyoishi. Lakini Mariamu ingawaje hakuwa anashughulika, amekaa katika miguu ya Yesu, ananyamaza, anasikiliza Bwana atasema nini katika maisha yangu. Lakini Mariamu akaanza kulaumu, akamwambia Bwana, huyu ndugu yangu amekaa tu, hafanyi kitu chochote, anisaidii chochote. Wakati wowote unapochagua vibaya unakuwa mtu wa lawama. Kuna watu wamechagua kifua kikubwa, kuna watu wengine wakachagua sura nzuri, kuna watu wengine wakachagua sijui nini, lakini inategemea kile ambacho umechagua katika maisha yako. Inategemea umechagua nini, na kile umechagua ndio kitakupeleka mahali pazuri au mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kuwa Mariamu ananyamaza kimya, alafu Yesu anaanza kuongea. Kumbe tunapomchagua Yesu katika maisha yetu, haijalishi watu watasema nini, Yesu ataongea nafasi yetu. Bwana asifiwe. Unapomchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anasema vita sio vyako, vita ni vyangu. Wajapo kwa njia moja, nitawatawanyisha katika njia saba. Wanaokutafuta mimi Mungu nitakupigania. Mariamu akachagua fungo jema, kukaa miguuni pa Bwana. Lakini dada yake akaanza lawama. Sikukuchagulia, ulijichagulia kushughulika, shughulika. Mie nimejichagulia kukaa miguuni mwa Bwana.
Nimechagua kukaa uweponi mwa Bwana, na ndani ya uwepo wa Bwana kuna kuwaga na neema. Ndani ya uwepo wa Bwana kuna kupanguzwa machozi. Ndani ya uwepo wa Bwana kuna kuponya magonjwa. Ndani ya uwepo wa Bwana kuna kuwaga na heshima. Ndani ya uwepo wa Bwana tunaendeleaga kuona neema. Kwa hiyo Mariamu akasema, sitachagua kushughulika, lakini naamua kukaa miguuni mwa Bwana. Bwana asifiwe. Umeamua kuchagua nini? Unachagua nini? Kuna watu wamechagua kuja kwenye ibada mapema. Kuna watu wamechagua hata akija kanisani sitasimama, nitakaa chini. Kuna mtu ambaye ameamua nakuja mara moja kwa mwezi kanisani. Lakini kuna watu ambao wanasema liwe liwalo, niwe katika hali nzuri au niwe katika njia nyingine mbaya, lakini nimeamua kumfuata Yesu. Watu waseme hakuna tena wokovu, lakini mimi nasema wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo. Watu waongee, bado nitakaa miguuni mwa Bwana. Sitoki, sing'oki, nitakaa katika miguu ya Yesu. Ndio maana unaweza kukutana na watu hata vita ni vikali, mambo ni mazito, lakini yeye bado yuko katika nyumba ya Mungu. Tuliambiwa leo, Biblia inasema katika nyumba kubwa kuna vyombo vya heshima na vingine havina heshima. Vingine vina heshima na vingine havina heshima. Ni uamuzi wa mtu kuwa chombo kinachofaa au kisichofaa. Kuna wale ambao ni udongo, wao wanashikwa tu hivi. Unaweza kuona kinang'ara, lakini ni udongo, nikiitupa chini itapasuka. Kuna wengine ni mtu anaweza kustahimili kwa muda mchache, lakini baadaye kwa sababu alichagua kuwa mti, moto unapokuja mkali hatastahimili, ataungua. Lakini kuna vyombo vilivyo vya heshima ambayo ni dhahabu na fedha, hata kama vitapita katika moto vitang'ara, vitang'ara. Umechagua nini katika maisha yako? Lakini kusema kidogo umeacha kwaya. Balikuita kwa kwaya. Balikuita. Ukijua nani aliniita, hata useme tutang'ang'ana hapa, tutabanana hapa, tutabaki. Bakikwambia tu kitu nabiacha, haukuitwa, hauna uamuzi wa kuchagua, haukujui chenye huko ndani, hauna. Na siku zote chombo kina heshima kinapigaga kelele sana. Na siku zote mtu amechagua mtu kuwa wa kawaida, anakuaga ni mtu ambaye ni mti, hawatakuweka kwa moto kwa sababu wewe huwezi. Lakini kama umechagua kuwa mtu mkubwa, lazima upambane na ushinde. Kila yeyote aliyekuwa mtu mkubwa muulize, ana kovu mahali aliumia. Hautakutana na mshindi ambaye hatakuonesha makovu. Maisha rahisi, unakuwa kama mtu rahisi. Lakini ukichagua vita, papa, unasema nitapigana hivi vita mpaka nifike mwisho niwe mshindi. Na ndio maana tunaweza kukutana katika ufalme.
Kuna wengi wamekutana na majeraha, wengine wameumia miguu, wengine wameumia mikono, lakini anasema sitabakia hapa. Ni kama vile askari, napambana mpaka dakika ya mwisho, nitavuta mguu hata kama naumia, lakini ninachojua mwili unaumia, lakini roho irazi mpaka nifike mstari wa mwisho. Biblia inaniambia watakaokuwa washindi ndio watakaopokea taji ya uzima wa milele. Kumbe wale ambao wanashindwana mwinjili sio wenzetu, na ukifatana, nilisikia kitu hapo asubuhi, anasema sahani ya udongo ikianguka inavunjikaka, na ikivunjika kama haukuangalisha itakukata, lazima ujue. Tumekuja sote kanisani, ukivunjika tusivunjike, tusivunjike sie wote. Enda lwako na mimi niende lwangu. Nimeitwa kuchagua fungu lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kuwa Martha anapiga kelele, Yesu anaongea, anamwambia Martha, kisha anarudia tena, anamwambia Martha. Maana yake nakuita mara ya kwanza, saa nyingine haukusikia vizuri, lakini anamwita mara ya pili, anamwambia Martha, ndugu yako Mariamu amechagua fungo lililo jema. Kumbe kumchagua Kristo ni fungo lililo jema. Wengine wanachagua kwenda kwenye mikutano mingine, wengine wanachagua hiki na kile, lakini wewe umechagua nini? Siku moja namsikia